Mkurugenzi yuko wapi? Hey. Bengo wakosha. Mkurugenzi kaenda wapi? Bale pelela he. Banana banana mpaka ufike. Ngoja usatujibu maji. Nani? Soko. Eh? Haya, mkurugenzi, soko letu liko wapi?
Asante mheshimiwa. Tatizo kubwa la hapa Kakola ni swala la ardhi. Kwa hiyo gharama ya kupata ardhi kwa ajili ya ujenzi wa soko imekuwa kidogo ni kubwa. Kwa hiyo kupitia bajeti ya CSR tunaongea na wenzetu wa mgodi.
Huyu mwenyewe ndio ni nani? Anafanya mbwembwe hapo. Baada kwenda kule kuru una bana. Bana watu wakakola bana. Kwa soko hakuna. Sababu ni ardhi.
Gharama kubwa kupata ardhi. Kwa hiyo tunaendelea utaratibu wa kuweza kupata fedha kwa ajili ya kutafuta kwanza ardhi kwanza.
Kwa nyinyi kwenye huu mji hakuwa mna mpango wa kuwa na soko.
Mheshimiwa, hapa kuna population kubwa sana ukilinganisha.
Swali angu bagosha. Hivi omo na hale umno akazenga numba bila sebule. Eh? No nani akazenga numba bila jiko? Swali mkurugenzi, yani nyinyi na watu wako wa mipango miji hamjawahi kuwa na maeneo mlioyatenga kwa ajili ya soko?
Mheshimiwa, kuna tatizo la ardhi katika eneo hili. Kwa hiyo ni kweli mpaka sasa hatujapata eneo kubwa kwa ajili ya kujenga soko.
Eh?
Kwa tunatafuta fedha kwanza kutafuta ili kupata kununua ardhi kwa ajili ya kuweza kujenga soko, na tunafanya hilo kwa kushirikiana na wenzetu wa mgodi, tuone tutasaidiana vipi.
Eh. Kakola we. Wanasema hawajawahi kuwa na eneo la kujenga nini? Na kwa sababu hapa maeneo hayapatikani, kwa hiyo hawana pesa ya kununua eneo. Mpaka watakapopata ndio watajenga, si ndio? Haya, mwananchi kamata microphone, muhoji mkurugenzi.
Unasema kwamba Kakola maeneo hayapo. Maeneo yapo tena mengi makubwa, kuanzia hapa kwenda Nyangaka yapo, kwenda Busindi yapo, kwenda Bushingo yapo, kwenda huku kwa Katemi yapo. Kwa nini unasema eneo halipo? Na wakati ukienda eneo la mgodi soko, ukifika hata sasa hivi, hata wakiingia waandishi wa habari wakamulika pale, yani hakuna mabati yaliyowezekwa, ni mabua mabua tu, mabua mabua, na ni soko la Kakola lenye eneo la mgodi. Na nyinyi mnalizika na ushuru na kila kitu wanalipa wananchi. Zinaenda wapi pesa zao? Ili ni miaka mingapi mpaka zisiwe nyingi za kununua soko? Ili soko lina miaka mingapi? Wanalipa mapato, wanalipa kila kitu. Ina maana miaka zaidi ya 20 hizo hela hazijatosha kununua eneo la soko.
Mpe microphone ya kujibu.
Ndugu mwananchi, gharama ni shilingi, mheshimiwa, shilingi milioni 4.5 kwa ekari, na ni soko liliopo halikidhi mahitaji. Bado swala ni gharama kubwa tu ambalo
Ngoja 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 ngoja. Kwamba hapa eneo linapatikana eka moja milioni 4 na laki ngapi?
kwa thamani ya watu wa ardhi milioni 4.5, lakini wananchi wana demand zaidi.
Nyinyi ngoja. Nyinyi mnahitaji eka ngapi?
Ekari ya soko, ukubwa wa ekari ya soko ni soko kubwa kidogo ni soko.
Kakola oye! Mkurugenzi, tuambie nyinyi mnahitaji eka ngapi?
Mheshimiwa, ekari 20, 10, 20 profesora.
Tumepigwa eka 20 za soko. Ah!
Ngoja, tulia, tulia, tulia.
Bengo bakosha.
Eti jamani, heka 20 za soko. Haya, ngoja mpe kwanza microphone ndugu yangu pale.
Mimi napenda nimsaidie mkurugenzi,
Naomba tumsikilize mwananchi.
lakini baada ya kumsaidia mkurugenzi na mimi niongee kero yangu fupi tu. Nianze na la ardhi. Kwanza nijitambulishe kwa jina, naitwa Doto Rubigiri,
Dr. Bigiri.
mwenyekiti wa kitongoji cha Bulyanhulu, eneo la ujenzi wa soko. Mkurugenzi pamoja na mwenezi wa CCM taifa, lipo tena la bure makanisani pale, hekari 5. Shida huwa hawatutafuti sisi viongozi wa maeneo husika ili tuwaonyeshe eneo lipo la bure. Mkurugenzi, lipo, nitafute nikakuonyeshe. Na mimi niko kwenye serikali ya kijiji, na lile eneo tulilitenga serikali ya kijiji kwa ajili ya matumizi ya jamii, na jamii ni sisi. Maliangwanani lulu batatu batatu cholaka
Anko balecho ba media.
ya bule bule, tutafute.
Haya, ngoja kwanza, ngoja. Mkurugenzi, chukua microphone. Mwananchi huyu anasema tena yeye ni mwenyekiti wa kitongoji na anasema eneo lipo tena la bure, ikitokea likathibitika lipo, soko taanza kujenga lini?
Mheshimiwa Mwenezi, eneo likithibitika kama lipo, kwa sababu tunaendelea na mchakato wa bajeti ya mwaka unaokuja, tutajitahidi kuiwa ni sehemu ya bajeti ya mwaka unaokuja. Si mwaka wa fedha.
Katolo oye! Ah! Kakola oye! Ah! Kahama oye! Ebane, mkurugenzi anasema eneo hilo la bure likipatikana wao ndio wanaanza nini? Mimi nilizani unataka eneo, una hela ujenge. Nilizani tatizo ni eneo, tena unaanza mchakato. Mchakato.
Mheshimiwa, bajeti inaanza mwezi wa saba, mwezi wa saba unaokuja. Kwa bajeti ya mwaka huu tayari imekwisha kupangwa, kwa hiyo tunatekeleza kutekeleza bajeti ya mwezi wa saba Mheshimiwa.
Haya, diwani wa hii kata yuko wapi? Diwani sogea hapa. Diwani oye! Shusha tu bango mzee, wala usio na shaka. Leo tutapiga maneno mpaka kieleweke. Mheshimiwa diwani, kata yako hii haina soko na wananchi wanahitaji soko.
Naam. Naam. Naam.
Naomba kujua jambo moja tu, wewe na ujanja wako wote huu umekosa eneo la kujenga soko?
Mheshimiwa Mwenezi Paul Makonda, karibu sana kwenye kata ya Bulyanhulu. Bulyanhulu oye! Mheshimiwa Mwenezi, eneo Mheshimiwa Mwenezi, sisi tulipoingia madarakani nikiri wazi tulikutana na changamoto ya maeneo mengi ya wazi, kuwa yote yalibinafsishwa au yalikuwa hayapo. Kwa hiyo tukaanza mchakato kupata maeneo ya wazi. Eneo mwananchi ambaye analizungumza lipo. Tumeshafanya vikao zaidi ya vitatu. Kwa bahati nzuri na mheshimiwa mbunge tumeenda kwenye eneo hilo, tukaomba mpaka watu wa mgodi. Bajeti yake baada ya kutoka ikawa ni kubwa sana, kwa sababu lilichimbwa kwa ajili ya kutengeneza barabara hii ya kwenda Kahama. Maana yake bajeti yake watu wa mgodi wakasema ni kubwa kuanza kulifukia. Sisi tukaomba Makwangala kwa ajili ya kuanza kulidampo lile eneo ili liwe level tuanze kujenga kwa maana ya soko na stendi. Changamoto iliyotokea Makwangala menyewe ambao watupe watu wa mgodi kwetu bado sisi ni dhahabu, maana yake tunajaa kwa ajili ya kuyachimbua.
Kwa hiyo watu wa mgodi wakasema kupitia rais wao ambao alikuja juzi, tutaendelea kikao nao mpaka sasa. Mheshimiwa mbunge ile anatambua namna gani ya kupata eneo pazuri katikati ya mji ili tuende tukajenge soko la kisasa, na wakataahidi rais wa mgodi kwamba atatujengea soko la kisasa kubwa kwa ajili ya stendi pamoja na soko. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenezi, niseme tu nikiri wazi, changamoto ya maeneo kwenye maeneo yetu hapa kata hii kwa muda mrefu ilikuwa kwenye upinzani. Kwa hiyo tulikutana na maeneo mengi ya kuwa hakuna ya serikali. Kwa hiyo tumeanza kununua maeneo kwa mwaka huu wa fedha, tumenunua zaidi ya maeneo matatu ya kujenga taasisi za serikali. Ni kitu ambacho ni kigumu Mheshimiwa Makonda. Serikali anatuletea Daktari Samia Suluhu Hassan milioni 603 kujenga sekondari, lakini eneo hatuna. Tumebahatisha yote, tumeyatoa maeneo matatu na yote tumeshaanza kujenga, shule zimekamilika za taasisi ya serikali. Kwa hiyo changamoto kubwa yalikuwa ni maeneo hapo Mheshimiwa Makonda.
Haya, ngoja nimsikie mheshimiwa mbunge alafu nitampa mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Asante mheshimiwa. Bulyanhulu oye! Ndugu mwenezi, swala la soko naomba nikiri tu kwamba kuna uzembe ndani yake. Mimi pamoja na mheshimiwa diwani na mkurugenzi aliyekuwepo, tunalo eneo liko hapo lina heka 5. Nilichukua ofisi ya mkurugenzi na mheshimiwa diwani tukaenda kumuona meneja wa mgodi. Meneja wa mgodi akatuomba tuje naye hapo, tukaja naye hapo. Akasema nendeni mkatafute gharama sahihi ya kiasi gani tunaweza kufukia hili shimo. Lakini hakuna mtu yoyote aliyeenda kupeleka gharama hizo kwa watu wa mgodi. Lakini sambamba na hilo, rais wa mgodi alituahidi kutujengea hapa soko na molo. Akawaomba watu wa halmashauri waende wakadraft na kupata quotation. Mpaka leo tunazungumza, wale watu wanatuona sisi ni wendawazimu. Wametupa fedha nyingine, wamesema tafuteni eneo tuwajengee bwawa kubwa la umwagiliaji. Mpaka leo tunazungumza hapa hakuna. Eneo la soko lipo pale kwenye kitongoji, kwa kitongoji cha Abasi lipo. Tunalo eneo jingine kwa mzee Magunera pale lipo. Tulikaa nao tukasema wakae wazungumze. Kinachofanyika hapa ni uzembe tu. Nataka nikwambie mheshimiwa mwenezi, tunalo soko jingine hapo la Mnazi Mmoja. Hata lenyewe maboresho yake na barabara bado ni changamoto kubwa. Tunachosumbuliwa hapa mheshimiwa mwenezi kwenye halmashauri hii, simlaumu mkurugenzi, ni mgeni, lakini tunao watu ndani ya halmashauri ni michwa, wanakula hela. Nataka nikwambie Mama Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi mno kwenye jimbo hili. Ameleta fedha milioni 500 kwenye kituo cha afya Bulige, wamekula. Ameleta fedha milioni 500 kwenye kituo cha afya Isaka, zimeliwa. Mgodi wametupatia kiasi cha shilingi milioni 400 tujenge parking ya malori stand, ukifika utalia, wamekula, hakuna stand pale. Mambo yanayofanyika hapa ya wananchi, tusidanganye kwamba fedha hakuna. Halmashauri bado kuna michwa imo ndani yake. Simlaumu mkurugenzi, ni mpya, lakini ndani ya halmashauri kuna watu ambao wanahujumu halmashauri. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa mkurugenzi hapa aseme fedha hakuna, hapana. Wale wameshatuahidi mkileta eneo fedha tunawapa. Tunaye mzee Masonga hapa, huya hapa ana eneo hila hapa, alishanifuata mimi nikamwambia nenda kazungumze na afisa mpango, mpaka leo hawajamtafuta. Asante Mheshimiwa Mwenezi.
Hello, hello.
Kakola oye!
Oye!
Haya, kabla hatujamaliza swala la soko, naomba tusikizane. Kabla hatujamaliza swala la soko, msaidieni, mpeni microphone mkurugenzi. Hebu nitie DMO wako, nitie bosi wa afya wa wilaya hii,
Mganga mkuu tafadhali sogea.
atuambie hizi fedha zilizoletwa na Daktari Samia kwa ajili ya vituo vya afya ziko wapi?
Mganga mkuu alikuwa
DMO yuko wapi?
DMO yuko wapi? Yuko wapi? Aya, sogea hapo. Aya, umemsikia mheshimiwa mbunge mwakilishi wa wananchi. Tuambie, kwenye sekta yako ya afya pesa za Daktari Samia zimefanya nini?
Kwenye idara yangu naitwa Dr. Sisti Mosha, mganga mkuu wa Msalala. Naitwa Dr. Sisti Mosha, mganga mkuu wa halmashauri ya Msalala. Fedha zilizoletwa na Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu milioni 500 za kujenga kituo cha afya Bulige, kituo kimejengwa na sasa hivi tumepata tena milioni 300 kwa ajili ya kununulia dawa ili kiweze kufunguliwa.
Aya, tusikizane wananchi, tusikizane. Mimi hapa nachofanya, sisi CCM ndio wenye duka na bidhaa zetu ni afya bora, umeme, maji, barabara. Sasa kwenye upande wa afya, muuzaji wetu ndio huyu hapa. Kwa mimi namuuliza kwa niaba yenu, milioni 500 za mara ya kwanza zimekamilisha nini? Zilikuja lini? Kwa muda gani mpaka sasa hospitali haijaanza kufanya kazi?
Fedha hizo zilikuja tarehe 26 mwezi wa 11 na sasa hivi tumejenga majengo
Mwezi wa 11 usiokuwa na mwaka.
mwaka 2023 na sasa hivi tumejenga majengo manne, OPD, maabara na jengo la mama na mtoto na jengo la kufulia.
Zikaisha.
Zimeisha.
Mmejenga mpaka sehemu ya kufulia. Pale chiza awe na ba. Kwa hiyo milioni 500 zikaisha.
Milioni 500 kwa sasa hivi zimeisha.
Aya, muomba zingine tena.
Kwa sasa hivi tumepewa hela kwa ajili ya kununulia vifaa, kwa sababu kwa sasa hivi majengo yalipofikia hatua ni kwa ajili ya kuweza umaliziaji ni hivyo vifaa
Kwa hiyo umepewa na hizo milioni 300.
ndio zimeshaenda MSD.
Jamani, wana Kakola naomba mnisikize. Mnaona Daktari Samia anavyotupenda. Wameletewa milioni 500 za mara kwanza. Kawaongeza tena milioni mia ngapi?
Hizo ni za vifaa vya dawa.
Hivi kweli tunaweza kumlaumu mama watu? Sasa tuambie, kwa nini hospitali haifanyi kazi?
Hizo milioni 300 ni kwa ajili ya vifaa tiba na dawa.
Sawa.
Ndio fedha zimepelekwa MSD. Kwa hiyo tunasubiri vifaa kwa ajili ya kuweza kuanza kazi. Kwa hiyo tunasubiri vifaa kutoka MSD.
Haya, Mheshimiwa mbunge, naomba uchukue microphone.
Naam.
Hebu tusaidie.
Mheshimiwa Mwenezi, kwenye sekta ya afya Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha nyingi sana.
Sababu wewe uko upande wa kujenga,
Ametujengea ndani ya miaka hii mitatu ya Mama Samia, ametupa vituo 7 vya afya vipya. Kwenye kituo cha afya Isaka alitupa milioni 500. Kituo kimekwisha, mafundi hawajalipwa fedha zaidi ya milioni 24. Kwenye kituo cha afya Bulige tumeleta milioni 500. Na baada ya hapa kuletea milioni 500 Mwaruguru, kituo cha afya kilikamilika kwa milioni 500 na kinafanya kazi. Baada ya kuleta milioni 500 Bulige, ikapelea fedha. Mkurugenzi ametenga fedha kwenye mapato ya ndani milioni 100 kwenda kukamilisha kile kituo cha afya. Sasa swali letu ni kwamba kama milioni 500 imekuja na BOQ na ramani na sehemu nyingine imekamilisha, kwa nini Bulige haijakamilisha? Swala la milioni 300 lisiingizwe huko kwa sababu lenyewe ni la vifaa tiba ambavyo Mheshimiwa Waziri alimuomba Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais akasema atatupatia. Kwa changamoto iliyopo ni kwamba fedha milioni 500 imeletwa haijakamilisha kituo cha afya.
Na BOQ iliyokamilisha kituo cha afya milioni 500 Ni kwenye wilaya hii na ipo.
Ipo hii kituo cha afya Mwaruguru.
Atuambie kwa nini Burigi mmekula mia yetu. Mzee, acha kutoa macho, tupe majibu.
Mheshimiwa Mneki, kwenye swala la ujenzi ningependa engineer
Ni sio wewe. Haya, engineer yuko wapi?
ndio anaweza kajibu swali hili.
Engineer wa ujenzi yuko wapi? Kwanza hapo ni engineer au mtu wa plani wa procurement? Eh? Engineer yuko wapi? Eh? Ame? Engineer yuko wapi?
Engineer.
Engineer njoo. Haya, wakati engineer anakuja, wewe mtu wa afya, mmepewa vituo vingapi kwenye miaka ya Daktari Samia? Vituo vya afya mmepata vingapi?
Vituo vya afya tumepata vitano.
Eh?
Vituo vya afya kwenye miaka mitatu vituo vitano.
Vitano.
Ndio.
Mbunge, wewe hesabu iko sawa?
Mheshimiwa Mwenezi, vituo viwili tayari fedha zake ziko njiani, cha hapa milioni 500 hapa Bulyanhulu, na hela nyingine imeingia nafikiri mwezi ulioisha milioni 400 kituo cha afya cha Mwanase. Nadhani hivyo ndio hajavihesabu, lakini vitano tayari ndio anavyovitaja.
Kati ya vitano vingapi vinafanya kazi?
Kati ya vitano ni 4, moja hakijakamilika.
Haya, tukubaliane. Swali langu la mwisho kwako ili tuende kwenye ajenda nyingine. Sasa hivi hapo ulipo, wewe ndio bosi wa haya mambo ya afya. Unatuhakikishaje sisi wananchi wote wa Kakola tukiwepo na hiki kijiji au kata ya Bulyanhulu? Yuko wapi? Ah, sogea hapo chukue microphone. Kwa nini BOQ ya vituo vya afya inapishana?
Mheshimiwa Mwenezi, kwa jina naitwa Juma Magoto, ni mhandisi. Naomba nitoe maelezo ya ujenzi wa vituo viwili ambavyo vimeuliziwa. Kituo cha kwanza ni
Ah, swali ni moja tu, kwa nini vinapishana?
vinapishana kwa sababu
Eh.
kituo cha kwanza kimejengwa mwaka wa fedha uliopita na mwaka huu kulikuwa na kupanda kwa gharama za vifaa.
Ah. Totulwa. Totulwa.
Sasa tuongee, umemaliza wewe.
Hey. Tumepigwa jamani. Eh.
Uletunga bantu safari hii.
Hebu mpe microphone. Vimepanda vifaa.
Vifaa vya ujenzi gharama zake zilipanda kwa sababu ya bei kupanda kwa vifaa.
Haya, niambie vimepanda kwa asilimia ngapi?
Zilipanda kwa asilimia 25.
Kwa hiyo mmekula mia yetu.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Haya, kuna vifaa vimepanda. Mwaka huu umepewa milioni 500, mmebadilisha BOQ.
BQ kinachobadilika ni bei ya vifaa.
Sasa nakuuliza, manake mmepewa milioni 500 kwa ajili ya kituo cha afya.
Ndio. Ndio.
Hiyo pesa si haitoshi?
Ndio.
Sinabidi ubadilishe BOQ.
Ndio.
Mmebadilisha lini?
Tumebadilisha. Mwaka tumepewa kituo kingine cha Mwanase, tumebadilisha sasa hivi kwenye tunaanza utekelezaji.
Mpe mwananchi microphone. Hapo hapo, ngoja kwanza. Mkurugenzi, mbunge amesema wametokea watu wako tayari kujenga stendi, kujenga soko na kuhakikisha kwamba Hawa wananchi wa Kakola ikiwepo na hii kata ya Bulyanhulu wanaondokana na umaskini kwa sababu wao ni matajiri. Yaani hapa ni sehemu ya matajiri. Watu wako mpaka leo hii hawajawasilisha proposal yoyote. Naomba unisaidie jambo moja tu. Ni wakina nani hao na sisi CCM tuwafahamu? Yaani wanaohusika kwenye soko ni wakina nani? Wanaohusika kwenye stendi ni wakina nani?
Mheshimiwa Mwenezi, inahusika ni halmashauri kupitia wataalamu wangu wa idara mbalimbali.
Aya, idara ya masoko ni nani ambaye anatakiwa kuandaa proposal na kuipeleka kwa mdau wa maendeleo?
Idara swala la
Angeombwa ramani ya nyumba yake, angejivuta hivyo?
hapana. Hapana.
Angeombwa akaunti yake ili aingiziwe hela yeye? Kweli tungehangaika mpaka leo?
Hapana.
Kwa nini mnawafanyia hivyo wananchi wa serikali ya CCM jamani?
Mheshimiwa, shughuli zote tunazifanya kupitia vikao vyetu vya halmashauri na
Aya, nataka kujua ni nani anayehusika kuandaa proposal. Mzee yule pale, yule amekubali eneo lake litumike. Mmeambiwa mkamuone, hakuna alienda kumuona mpaka leo. Angetoa kile kiwanja kwa ajili ya kujenga nyumba zenu, mngeenda msingeenda?
Mheshimiwa, niahidi kulifanyia hilo kazi lote kwa kushirikiana na mbunge na idara husika. Sisi kama management tutalishughulikia swala hilo tena.
Kakola oye! Sasa maelekezo yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kesho asubuhi mkurugenzi na timu yake yote inabaki hapa. Mtawaona wazee, mtatengeneza proposal, kila kitu mtafanya hapa hapa. Hakuna mtu kurudi tena kule. Mpambane hapa hapa ili tujue mambo yanakwenda vizuri, sawa?
Sawa Mheshimiwa, utatekeleza kama ulivyokuwa umekuagiza.
Ewe ni mgeni, pambana mwanangu, ndio dakika za majeruhi hizi.
Nashukuru.
Tunatafuta ushindi.
Sawa sawa.
Na ushindi wetu sio kutoa rushwa. Tunataka ushindi wetu uwe ni wa heshima kwa kuwafanyia kazi wananchi. Mbona mbunge kamtaja diwani, diwani kamtaja mbunge? Alafu amiso kako. Wametaka haleu. Twende.
Mheshimiwa Makonda, mimi sasa naenda kwenye madai yangu, nina malalamiko.
Yomba kana mala.
Amalalamiko kena kale haya keke. Mgodi wa dhahabu wa Bulyanhulu umetoa maeneo yetu bure.